Fiona.
Mwanangu Karobo,
Haya shoga yangu. Bwana wako nimetoka kumsindikiza. Na alivyokusifia. Hey. Hujui tu. Yaani kasema ulivyompa leo, kesho atarudi kwa ajili yako. Alafu kasema kesho akija anakuletea simu ili mimi mna. Unasubutu vipi kunipiga kwenye chumba changu? Eh? Hivyo una akili?
Salome, 10,000 tu ndio nakutoa utu. Unanitoa mimi utu wangu kwa sababu 10,000, hela ambayo naweza nikaitafuta kwa njia yoyote ile. Na hii ndio kazi unaniambia nije mimi kufanya. Salome, nikwambie kitu. Hizi ni shida na dhiki tu ndizo zimenipelekea mimi kufanya kitu kama hiki. Lakini nikuhakikishie kamwe haitojirudia tena katika maisha yangu.
Kelele wewe. Yaani mimi hapo nakufadhili wewe usiokuwa na makazi na malazi sehemu maalum, unakuja kunipa kofi mimi? Eh? Nakuuliza wewe usiokuwa na fadhila. Yaani wewe nimekusaidia, nimekutafutia bwana kusudi akulea, akutengeneze, uglow, alafu sasa hivi unanifanyia hivi mimi? Mtazi nimekupatia pesa wewe. Kwa mimi nimekuwa mbaya. Ah, nipe hiyo 10,000. Kama ndogo naiomba hiyo 10,000.
Salome, haya ni maisha tu. Na haya ninayoyapitia leo sio kama mimi nimependa. Ipo siku na wewe naweza kukukuta, na kama sio wewe mwenyewe, hata kizazi chako kinaweza kikapitia ya tena makubwa zaidi ya ninayopitia mimi, kwa sababu sijawahi kukaa na kumuomba Mungu mimi niwe katika maisha haya. Ila ipo siku utanikumbuka sana.
Hapo mbona mnafiki sana? Kwa unataka kuniambia hujapata la? Hujafurahia? Mbona mwenzio anakusifia huko ka enjoy? Acha unafiki wako wewe, unajifanya unalialia hapo natia huruma hamna chochote.
Nimekuambia kamwe haitajirudia tena Salome. Haijalishi nina shida kiasi gani, ninapitia magumu kiasi gani, lakini leo ndo mwanzo na mwisho. Tena naomba nipatie nguo zangu niondoke.
Nguo zako nimeziloweka, maana nimeona umechoka, upumzike, ukimaliza utaenda kuzifua.
Salome, kwa nini unakuwa mkatili kiasi hiki? Kwa nini uriziki na yeye unanifanyia bado unaning'ang'aniza nibaki nyumbani kwako?
Wewe mbona una shukrani wewe? Yaani nimekusaidia, nimekuwekea nguo, nimefanya utu uone kama nakupenda, afu nakuja kuniambia hivi una akili wewe? Kwa mimi kosa langu kukuwekea nguo, si ndio? Ama kweli binadamu wabaya. Ndio naona sasa hivi. Mimi kukuwekea nguo nimefanya vibaya, si ndio? Nimekuwekea nguo. Ukishatoka kupumzika mwenyewe umesha relax, utaenda kufua. Kesho asubuhi utarudi huko, si ndo kwako, si ndo nyumbani kwenu, si ndo kwa ndugu yako. Kama huwezi kwenda kufua basi nenda uchi.
Alafu fanya ukaoge.
Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, mwanangu Karobo, Karobo.
Chiko nini lakini? Unajua thamani ya huu mwili? Unajua thamani ya huu mwili? Huu mwili unatumia damu, utumii mafuta. Unaelewa?
Unajua thamani ya Karobo wewe? Nakuuliza, unajua thamani ya Karobo?
Unanipiga kwa ajili ya hicho kipande chako wewe? Huyo Karobo ni nani? Si panya tu kama panya wengine.
Unamwita mwanangu panya? Unatoa wapi hicho kiburi cha kumwita mwanangu panya?
Ni panya ndio.
Pude. Unajua thamani ya Karobo? Unajua thamani ya mwanangu wewe? Mpaka unamwita panya? Umetukuta na mwanangu tunaishi kwa furaha. Alafu leo hii unakuja kumchukua, unaenda kumficha na kumwadhibu. Una akili kweli wewe? Unamwita panya mtu ambaye anakustiri, mtu ambaye ndio anafanya wewe uwepo hapa. Kwa hiyo dhumuni lako lilikuwa ni kumuua mwanangu, si ndio?
Chiko. Ulinipiga mara ya kwanza. Nikakutulizia tu. Lakini sasa hivi niko tayari kwa lolote. Huu mwili huu unaouona haujawahi kupigwa na mwanaume wa aina yoyote. Leo wewe nani ndio unipige Chiko? Wewe ni nani? Eh? Tumeingia kwenye mkataba wa kazi, sio kupigana. Umeelewa? Sio kupigana Chiko. Sasa leo ndani patachimbika na hauwezi ukanipiga kwa ajili ya hicho kipande chako. Huyo Karobo ni panya tu kama panya wengine. Kwa nini unazaa umezaa wewe peke yako? Hata sio wengine tuna watoto, tuna familia pia. Hivyo ungekuwa unajua thamani ya Karobo. Wewe ni baba unayojielewa. Baba lijali. Usingemficha Karobo kwamba mamake ni nani. Mimi ni wako. Lakini siogopi chochote. Siogopi lolote. Usinipanikie mimi. Umeelewa? Usinipanikie. Mimi ninachokitaka hapa ni pesa yako. Hicho kipande chako utajijua nacho wewe mwenyewe. Umeelewa? Nikwambie kitu kimoja tu. Vimba, pasuka, nywea, oza, toa funza zote, ila pesa yangu naitaka Chiko. Pesa yangu naitaka. Naingia ndani. Nikirudi nikifika hapa, pesa yangu ni mezani.
Dokta?
Binadamu baba.
Nani vile Fiona? Oh. Ni kitambo kirefu sana.
Ni kweli kabisa. Hujakosea.
Ulipotelea wapi?
Nipo tu dokta.
Ama kweli milima haikutani ila binadamu hukutana. Unajua ni miaka kama takribani 8, 9, 10 na ngapi?
Kama 10 hivi.
Yeah, exactly 10. Nilisikia tayari mimba yako ilikuwa na ukafikia wakati wa kujifungua. Vipi? Mtoto wetu anaendeleaje?
Kulikoni?
Hakuna dokta. Kawaida tu. Ni stori ndefu.
Sawa.
Mwanangu Karobo, mwanangu.
Hivyo mwanamke ni shetani wa namna gani ambaye huwezi hata kuona hata huruma? Yaani unaamua kwenda kuigiza hadi kwenye nyumba za watu, unaamua kuwachezea maisha ya watu kama unavyotaka, si ndio? Sasa nisikilize wewe, kila lenye mwanzo halikosi mwisho na malipo hapa hapa duniani. Kwa hicho ulichokifanya leo, Mungu atakulipa na Mungu hawezi kukusamehe kamwe mbele ya macho yako.
Wewe mtoto, katika hii dunia kila mmoja anaishi kwa namna yake, na mimi ulivyoniona nipo hapa, nipo kwa sababu ya familia yangu. Kuna utafutaji wa namna tofauti tofauti. Kwaona mimi nipo hapa kwa ajili ya utafutaji, kwa ajili ya manufaa ya familia yangu pamoja na mimi. Tunaelewana? Mtoto, unaongea hivyo kwa sababu hujakua. Ukikua utayaona. Nipo hapa sasa, fanya kama hujawahi kuniona katika maisha yako. Mimi sio ndugu yako, mimi sio damu yako. Ukiniona kule napita, geuza njia nipite.
Wewe Fiona, hebu subiri kwanza kidogo. Subiri. Kwa hiyo jana ukaniacha peke yangu. Ulivyoniacha humo ndani peke yangu, ulitegemea nani mimi aniuguze Fiona? Eh? Nikitaka kwenda chooni, ningelipukiwa humo ndani mimi Fiona. Na ulienda wapi?
Kei, tutaongea baadaye, twende kwanza ndani.
Hebu niambie kwanza Fiona, ulienda wapi jana? Umeniacha peke yangu humo ndani. Ningedondoka mule. Ningetaka kwenda chooni kama hivyo ingenipeleka nani mimi? Ulienda wapi?
Kei, nimekuambia tutaongea ndani, ngoja kwanza nikupeleke.
Nitakung'ata sikio wewe. Tumalizane hapa hapa. Uniambie ulienda wapi?
Kei, sikia nikwambie.
Wewe tulia. Tulia, unajua tulia. Tulia hapo Fiona.
Kei,
Niambie ulienda wapi na ulikuwa na nani?
mimi Kei sijui hata nianzie wapi mpaka unielewe.
Anzia hapo hapo. Hapo hapo anzia. Ai, mkono mama. Anzia hapo hapo Fiona.
Kei, ni maongezi marefu, ngoja kwanza tuende ndani, mimi nachoka hivi nilivyokubeba.
Ndani kufanya nini hapa hapo ongea. Fiona mtulie. Unajua nitakuwa siondoke hapa. Nitakuwa siondoke hapa, nitakung'ata sikio lenyewe hilo. Hebu niambie. Sitaki masuala ndani. Wewe Fiona. Wewe Fiona tulia. Fiona. Fiona. Uko unataka kuniua? Fiona unaniua.
Mimi?
Ndio, uko unanikaba usingizini.
Jamani Kei, kwa nini nitaka kukuua wewe?
Toka, toka hapa. Fiona ondoka. Toka. Ondoka Fiona, muuaji mkubwa. Mkono wako.
Samahani ndugu wangu. Unaweza ukanisaidia simu yako mara moja?
Ah, sawa.
Asante.
Alafu hizo dakika na shida nazo, kwa hiyo usitumie sana.
Halo.
Halo.
Habari?
Njema, nani?
Fiona.
Fiona, okay. Kwa nini umechelewa kunitafuta hivi?
Nilikuwa bado sijapata simu. Leo ndo nimefanikiwa kushika simu ya mtu hapa. Vipi, ulifanikiwa kupata ile nafasi ya kazi?
Yaani jana ile ile tu niliweza kukaa naye na kuongea naye. Kwa hiyo akanikubalia, akasema uje kuongea naye sasa kuhusiana na kazi.
He? Ni kweli? Dokta, ni kweli? Una uhakika?
Ya, ni kweli kwa sababu niliongea naye na mimi nika expect kwamba ukifika tu nyumbani utanitafuta.
Basi sawa. Sasa itakuwaje dokta?
Sasa hapo inabidi uje ukutana naye muongee ili mkubaliane kazi. Lakini hiyo kazi ni ya kwenda kumlea mtoto. Kwa hiyo unapaswa kwenda kuishi pale.
Binadamu